Yes, mtazamaji, hapa ni Bongo Brush, karibu tupate kukujuza habari zinazoendelea mjini. Tupo na mastaa hawa ambao sasa wanavigonga vichwa vya watu, wanaendelea kusumbua vichwa vya habari na vichwa tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii vimekuwa vikichafuka stori zao, kwa sababu hawa watu wana deserve pia, kwa sababu ni wasanii wakubwa. Tupo na Juma Lokole, lakini tupo na Bidada Zuchu hapo katikati anaingia mtu mzima Diamond Platnumz. Juma Lokole na Zuchu wapo katika mtifuano mzito ambao umekuwa ukiendelea. Mwanzilishi wa bifu hili amekuwa ni Juma Lokole, japo bifu hili lilikuja pale tu Zuchu alipotangaza kwamba ame break kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye pia ni bosi wake. Walikuwa kwenye mahusiano, lakini Zuchu alijitokeza hadharani kupitia Insta story yake na kuzungumza kwamba yeye hayupo tena na mahusiano na Diamond Platnumz. Kauli ile ilimnyanyua Juma Lokole na kuanza kuzungumza kwenye vyombo vya habari, hasa kituo anachofanya kazi, kwamba Zuchu ameachika na alikuwa akimng'ang'ania mtu mzima Diamond Platnumz. Kauli ambayo iliwashtusha wengi, miongoni mwao bidada Zuchu. Hakukaa kimya, naye alinyanyuka, alifunga safari kutoka alipokuwa akaja studioni anakufanya kazi Juma Lokole kutaka kupata ukweli wa hiki alichokizungumza Juma Lokole. Siku hiyo alipoingia studioni, Juma Lokole hakuwepo kazini. Dada Zuchu alizungumza mambo mengi, miongoni mwa vitu alivyovisema ni kukanusha kabisa kwamba yeye hana bifu na mtu yoyote kwenye familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu Juma Lokole miongoni mwa vitu alivyovizungumza ni kwamba familia ya Diamond Platnumz haimtaki Zuchu, lakini Zuchu alikataa na kuzungumza kwamba yeye yuko vizuri na Mama Dangote na ndugu zake wote Diamond Platnumz. Siku ya uzinduzi wa EP yake Zuchu alipata nafasi ya kuzungumza na wanahabari. Wanahabari walimuuliza maswali mengi, nafikiri tumekuwekea hapo, ukiperuzi kwenye chaneli yetu utaona kila kitu ambacho tumekuwekea. Miongoni mwa kitu kilichojitokeza katikati ya interview ama katikati ya mahojiano na waandishi wa habari ni kupigiwa simu na Diamond Platnumz. Alimpigia video call pale pale kwenye interview na kuzungumza naye. So Zuchu hakuwa na muhali, alipokea ile simu ya mpenzi wake Diamond Platnumz pale pale mbele ya waandishi wa habari na kumwambia, baby, nipo nafanya mahojiano ama nipo nafanya interview na waandishi wa habari. Sasa hatujui Diamond Platnumz alitaka kumpa ujumbe gani ama kulikuwa na ishu gani Diamond Platnumz kumpigia simu kwa sababu pia tunajua Diamond Platnumz ameachana tayari na bidada Zuchu. Sasa je, kulikuwa na ishu ya kazi au bado Zuchu na Diamond Platnumz bado wanaendelea kutafutana kimya kimya huko kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye macho ya watu wanatuzuga ionekane hawa watu hawako sawa ama hawako pamoja? Lakini sisi tupo katika uchunguzi, swala likikamilika tutaendelea kuletea hawa watu wapo kwenye mahusiano tena ama ndo tayari tufuate kauli ya Juma Lokole kwamba hawa watu wameachana na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz haimtaki Zuchu na kwamba ni king'ang'anizi. Basi mtazamaji, kwa habari hii na nyinginezo kadhaa ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa utazipata kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini na kwa kuturn on notification ili tukikutumia ujumbe ama tukiweka habari yoyote, tukiupload video yoyote, wewe uwe ni mtu wa kwanza kabisa kuipata bila mushkeli wowote.